Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mbunge wa Viti Maalum Mkoa wa Tanga, Husna Sekiboko, amesema katika kipindi hiki kilichobakia kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 wataendelea kuboresha na kutatua changamoto zilizopo katika maeneo yote ya vijijini na mijini. Haya ameyasema wakati akizindua kampeni za udiwani kupitia tiketi ya CCM kata ya Potwe zilizofanyika kijiji cha Ndondondo wilayani Muheza mkoani Tanga.
Madarasa zaidi, na mnajua spidi ya Mama Samia Suluhu Hassan, yeye haji kuwachangisha wananchi mifukoni, yeye anatoka anaenda kutafuta fedha, anakuja anajenga madarasa. Uongo kweli? Ndugu zangu, tumeshuhudia nchi nzima jambo ambalo halikupata kutokea huko mwanzo. Madarasa yamejengwa kwa fedha ya pochi ya mama, watoto wamesoma, hakuna mwananchi aliyochangishwa. Uongo kweli? Hakuna chama kingine kinachoweza kufanya hivyo zaidi ya Chama cha Mapinduzi, CCM oyee!
Pia Sekiboko amesema kuwa Chama cha Mapinduzi hakiko tayari kuachia ngazi sababu bado hakuna chama kinachoweza kuongoza nchi ya Tanzania.
Nchi yetu kwa anayetaka ama asiyetaka, rais ni wa Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Kwa anayetaka ama asiyetaka, jimbo letu, mbunge wetu ni wa Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Na nataka niwape siri moja, Chama cha Mapinduzi hakiko tayari kuiachia madaraka, iwe mvua iwe jua, miaka nenda miaka rudi. Kwa nini? Kwa sababu bado hakija kuwepo chama chenye uwezo wa kuwaongoza Watanzania zaidi ya Chama cha Mapinduzi, CCM oyee!
Kwa upande wake mgombea udiwani kata ya Potwe kupitia CCM Athumani Bahari maarufu Papa alikuwa na haya ya kusema baada ya kunadiwa.
Siku ambayo nilitangaza kurudi, Mheshimiwa mgeni rasmi, siku zote hakuna maamuzi yanayogusa jamii, iwe ya ndoa, mahusiano, urafiki, ambayo mtu ataamua kuyafanya naye akafurahisha watu wote. Ni lazima kuna watu utawakwaza, wako watu ambao walishindwa kuelewa, lakini wewe unataka kufanya maamuzi hayo, inatakiwa umshirikishe Mungu zaidi, kwa sababu huko mbele watakuja kuelewa kwa nini uliamua kufanya maamuzi hayo. Ndugu zangu Wanapotwe, nataka niwaeleze kwa sababu ni hoja ambazo zinapita huko mitaani kuambiwa kwamba nimenunuliwa. Hilo jambo nataka niliweke wazi. Kuna msemo wanasema, ukikuta mbwa anakula fupa na anang'ang'ania lile fupa kulila, njia nzuri ya kufanya ukisema umkimbize kwa kumtia bakora na mawe, hawezi kuacha lile fupa, isipokuwa unamtafutia mnofu mzuri na kumpa mnofu haraka, ataacha fupa lile na kukimbilia mnofu. Walichokifanya CCM ni kunipa minofu ili niachane na fupa niliyokuwa nimelishikilia. Minofu walionipa CCM ni miradi mbalimbali iliyotekelezwa kwa kipindi cha miaka miwili, miradi ambayo haikuwahi kufanyika huko nyuma, juu ya kwamba tulikuwa na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini niwaeleze tu, wakati mwingine uongozi kwenye jamii pia ni Mwenyezi Mungu ndio anauweka na anaupa baraka. Wakati mwingine ukiwa na kiongozi ambaye hana baraka za Mwenyezi Mungu, mambo mengi pia huwa hayaendi.
Uchaguzi wa marudio unatarajiwa kufanyika Julai 13 mwaka huu, ambapo vyama vilivyojitokeza kugombea ni Chadema, CCM, ACT na CUF. Nikiripoti kutoka wilayani Muheza mkoani Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.